Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Na hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari, tunaangazia kisa cha msichana ambaye yuko mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Strathmore. Mercy Mwende anasimulia jinsi alipopata hali ya kisukari akiwa na miaka 9. Hali hii ilifanya wengi kumtenga na hata kubashiriwa kufa kutokana na kisukari. Na kama anavyomsimulia Elvis Kosgei, Mwende ana matumaini makubwa kwamba kisukari hakitamzuia kuafikia ndoto zake.
Hii leo tunamwangazia mwanamke mwenye damu changa. Mwanamke katika uchanga wake amepitia mengi yasiyoweza kumalizika kwa wino.
Nilipata kisukari nikiwa na miaka 11 na saa hii naelekea miaka 20. Yeah. Nilikuwa darasa la saba. Imekuwa ngumu sana sana, society haipatii mtu support. Alafu nilipopata kisukari nililazwa hospitalini miezi 2, na kwa muda wa miezi 2 sikuwahi ambiwa jinsi ya kujitunza. Wakati nilipoambiwa naweza enda nyumbani, nilipopatiwa ruhusa ya kwenda nyumbani, ndio sasa niliambiwa nitakuwa natumia shindano, insulin najidunga. Alafu sikujiitikia mimi kama mgonjwa wa kisukari mara ya kwanza. Kwa hivyo mara mingi ni sikuwa najidunga. Saa ingine nachukua insulin ni kama najidunga kufurahisha mzazi, alafu sijidungi. Baada ya muda wa miaka 3-4 nikapata ugonjwa wa nerves kwa miguu juu ya kutotunza hali yangu ya kisukari.
Mercy anatuhadithia jinsi alivyotengwa na wenzake shuleni baada ya kugunduliwa kwamba ana hali ya kisukari.
Walikuwa wananifanya nakaa different, like nakumbuka nikiwa primary kuna mwalimu alikuwa anasema huyo ni mgonjwa wa sukari, hafai kucheza na wewe. Unaona, kukiwa na physical exercise lesson unaambiwa ukae darasani ama ukae uwanjani ukiangalia wenzako wacheze.
Labda utamwambiaje yule mgonjwa, yule mtu ambaye yuko katika hali ya kisukari, yule mtu ambaye amekata tamaa kimaisha?
Ningependa waonyeshe unaweza, usiiangalie kama a disadvantage, chukua kama advantage. Uko na hiyo condition and pick it from there. Chukulia hapo, endelea, go on.
Licha umri wake mdogo, Mercy ana matumaini makubwa kwamba atafungua kituo ambacho kitatoa ushauri nasaha kwa watu wenye hali ya kisukari.
Leo hii kipimo changu cha HbA1c ni 7.2. Kipimo cha kawaida kinafaa kuwa 7 or less than 7. Kwa hivyo unaweza sema kuna progress.
Yeye amejitahidi sababu ashajua shida yake, anajua jinsi atafanya, na anajua kutumia madawa yake, na ako university tayari anafanya kosa ambayo ni ya maana sana.
Najiona kama mwanamke ngangari kwa society. Kung'ang'ana na hali ya afya si kitu rahisi, na leo nimepitia changamoto mingi sana. Saa ingine unaamka unasikia uko mgonjwa, lakini juu nataka kuwa mwanamke wa maana kwa society na press on.
Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari, KTN Leo Wikendi, katika kaunti ya Uasin Gishu.